Hata sokwe akiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, na hata nyuki wakiamua kuweka umoja wanakuwa ni hatari, lakini ni hatari dhidi ya nani? Ndio swali la msingi sana hapo. Sasa tumeua sokwe, tumemuua vibaya vibaya, hatuwezi kushindwa kwenda kumwangamiza tena nyuki mwenyewe anatengeneza kakitu katamu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nyuki tu, yani sio, umeelewa
Kuja.
Yani unamchovya kwenye asali yake, kwa hiyo hatusumbui.
Ratiba yenu kwa namna ilivyo, manake baada ya hapa mnakwenda tena mkoani Mwanza. Kuna mechi mbili ambazo tayari rasmi imetangaza kwamba mechi yenu itachezwa Mwanza dhidi ya Azam. Kwa namna ilivyo back to back, hapana shaka ndio maana imepelekea mkaona jana baada ya mechi timu ifanye mazoezi na asubuhi ya leo ifanye mazoezi kabla kuondoka.
Ya, ratiba iko tight, yani ni mechi safari, mechi safari, mechi safari, mechi safari. Na ndio maana baada ya kupiga hesabu za kiutawala tukasema mechi yetu na Azam ni bora tukaichezee CCM Kirumba pale Mwanza. Tukimaliza hapa tarehe 6 inshallah, tarehe 7 tunaondoka, tarehe 8 recovery, tarehe 9 mechi. Sasa at least kutoka Tabora kwenda Mwanza ni pafupi kidogo kuliko kutoka hapa uitafute Dodoma ukachukue ndege uende mpaka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam ukacheze mechi urudi tena Mwanza, ingekuwa ni mateso bila chuki. Kwa hiyo tukapiga hesabu hapo tukasema no, hii mechi yetu na Azam wacha tujirahisishie kazi sisi wenyewe. Ndio maana tukaiweka Mwanza, na tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Wakazi wa Mwanza wameipokea mechi, na mimi niwaambie tu ya kwamba mnyama ataingia Mwanza tarehe 7, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Kuanzia tarehe 7 hiyo itakuwa ni mchaka mchaka wa kupita hapa na kule kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba. Tunachokitaka tarehe 9 katika dimba la CCM Kirumba, twende tukaujaze uwanja wa CCM Kirumba. Yaani wana Mwanza, wana Washinyanga, watu wa Geita, watu wa Musoma, watu wa Simiyu, watu wote tukutane CCM Kirumba tarehe 9 ya mwezi huu wa pili, baada ya kufanya sherehe kubwa hapa Ali Hassan Mwinyi.
Maki unaadhirisha kwamba kispika kitatua Mwanza.
Ya, lazima tufanye, ni mechi yetu na ni mechi kubwa, ni Mzizima Dabi. Sasa lazima tuipe heshima yake, na heshima yake ni hamasa, ni kufanya huu mchezo uwe mkubwa na uwe na thamani. Na ili mchezo uwe na thamani, lazima mpige kelele za kutosha, lazima ufanye hamasa za kutosha, na mashine ya kuongea niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha wana Mwanza, kuwaita wana Mwanza, twende CCM Kirumba tukamfanye vibaya Azam FC.
Msemaji, tumeona msemaji wa Tabora United naye Christina Mwagala amezunguka, amefanya media tour katika hizi wiki ambazo ligi ilikuwa imesimama, na amesema kwamba kila atakayekanyaga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi lazima aache alama tatu. Una ujumbe gani kwa Christina Mwagala?
Nampongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kupromote mechi hii, na ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Afisa habari yoyote, hata kama unasemea katimu kadogo kenye mashabiki 4 ama 5, lakini usiache kufanya hamasa hao wanne, kwa sababu ukifanya masala katika hao wanne atakuja mmoja.
Yaani waite hao wanne.
Au wawili.
Sasa hao wanne nenda kawafanyie hamasa, nenda kawaite waje uwanjani. Kwa hiyo Christina, she is doing a very good job kufanya hamasa ya kuwahamasisha mashabiki. Sina hakika kama hiyo timu ina, I'm not sure kama hiyo timu ina mashabiki, lakini wale wale wachache waliopo amefanya kazi kubwa ya kuhamasisha. Na mimi semaji la Kafu niko hapa kwa ajili ya kumpa support, kumsaidia kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya kuwaita mashabiki wengi kuja uwanjani siku ya